Nalo Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK limeteuliwa kwa tuzo ya Nobel Peace Prize mwaka huu. NCCK imeteuliwa kupokea tuzo hiyo ya kifahari kwa sababu ya kuhamasisha umma kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu uliopita. NCCK imeteuliwa pamoja na shirika la Florida Rights Restoration na kamati ya American Friends Service na Quaker Peace and Social Witness. Kamati ya uteuzi imesema uteuzi wa mashirika hayo unakusudiwa kuangazia juhudi zao za kupigania haki za kimsingi na kidemokrasia pamoja na haki za kupiga kura.
NCCK has made an invaluable contribution to the democratization of Kenya. These efforts climaxed in the outbreak of peace experienced during and after the hotly contested 2022 general elections that was driven by intense peace messaging and campaigns for peaceful voting and seeking legal redress.